So tukirudi kwenye Bado, of course, ngoma imetoka, inafanya vizuri sana, ndani ya siku chache imesha hit over 1 million views on YouTube, right?
Views, yeah.
Na still number bado zinaendelea kucount, number bado zinaendelea kufanya poa. Kwa hiyo baada ya Bado utakuja na benga lingine hapa katikati baada ya sikukuu, au tunaendelea tena na hii hapa flavor ya R&B?
To be honest, hiyo ni, unajua mimi I have a team. I have a team ya kila mtu kwenye sekta yake, na mtu wa biashara, na mwanasheria, na mtu wa mziki, na security, na photographer, na producer. I have a big team. Huyu Jux tunamuona hapa kuna vitu vingi. The thing ambacho tu mimi mwenyewe labda nakifanya sana, I always style myself kwenye kuvaa mimi mwenyewe kwa sababu nani, lakini kila mtu. Kwa hiyo sekta huwezi kuamini bro, mimi naambiwaga tu next release ni hii.
Just like that.
As long as nyimbo nikirekodi studio nikiipenda, inamaanisha nikideliver kwenye music department kwamba msanii kaipitisha hii nyimbo anaipenda.
Yeah.
Timing ya kutoa na nini, hiyo sio kazi yangu. Mimi nakuwa nimemaliza pale.
Oh yeah.
Kuna mtu ana nini. By the way, shout out kwa Swag Daddy Ray, my manager, and my manager, my personal assistant, my friend. Ni mtu ambaye pia hiyo ni sekta ambayo anaifanya sana kwenye muziki nini.
Yeah.
Kwa hiyo hilo swali kama Ray angekuwa labda ana nafasi angeulizwa, au mashabiki kama wanamjua waambie wewe next release ni nyimbo gani?
Tunaenda huko kwa Badman au kwa King of Heart?
Huko. I think yeye anajua kila move ambazo mnaona nyimbo hii inatoka, hii inakuja, hii inakuja, hii. Tunachangiana pia, lakini yeye ni mtu ambaye pia anajua hizo kuziweka hizo vizuri sana. Kwa hiyo I don't know, even me I don't know which song is coming out next.
Oh yeah.
Yeah.
Unyama sana. By the way, ukizungumzia team, wewe ni mmoja kati ya watu kama ambavyo umeeleza team yako iko very big, team kubwa, lakini pia una team ya vitu vyote hivi.
Yeah.
Wewe kama wewe unawezaje kumanage vitu vyote at the same time? Cause African Boy brand kama ambavyo umesema ni kubwa sana, music pia, na bado una maisha yako mengine na kila kitu. Ni system ambayo umeitengeneza au ni wao pia ndio wamekutengenezea kuweza kumanage vitu vyote hivyo?
Naweza nikasema kwa mara ya kwanza tulianza timu ndogo. Kwa hiyo lakini the more you're getting bigger, majukumu yanakuwa mengi, unaongezeka. Na kuhusu African Boy, it was not so difficult for me kwa sababu kuna muda nilienda kusoma, nilisacrifice miaka kama 5, nilikuwa na release one song a year. Sema the good thing is kila wimbo ambao nilikuwa niutoa ulikuwa unaishi kwa muda mrefu.
Yeah.
Shout out kwa Bob Maneke, by the way. Bob Maneke is one of the best producers. Anatengeneza muziki wa kuishi sana.
Classic. Yeah.
Hata bado ni nyimbo naitabiria itakuwa kwa muda mrefu sana. Shout out to him. Kwa hiyo ule muda nilipata nafasi ya kucreate brand ya African Boy. Why? Kwa sababu people walianza kuni, a lot of fans walianza kuni admire kwenye mavazi. Lakini navaa Gucci, navaa LV, navaa Nike, navaa nini. Nikasema why don't I have my own brand? Ndio ilipotokea African Boy. Kwa hiyo kipindi kile nilifocus sana, nilikuwa niko kule, niko jikoni najaribu kufanya hivi na nini. Na miaka kama 5 au 6 watu walikuwa hawajui kwa sababu nyimbo zilikuwa zinatoka na nilikuwa narudi sana kufanya shows nini, lakini nilisacrifice muda. African Boy ilipofikia sasa hivi kama nilikuwa kuna watu
Wana operate.
mimi ni owner, brand owner 100%, pia mimi ni ambassador pia wa brand. Kwa naambiwaga tu bwana, leo tunafanya photoshoot, inabidi upost, kuna mtu atapost kwenye page, kuna nini. Kwa hiyo kazi zimepungua. Kuna vitu nitafanya tu approve kwamba this year tunafanya hii nini, nitakaa na stylist au na mtu mbunifu na mimi tutakaa pamoja, leo tutatoa kiatu hichi hichi na hichi na hichi. Lakini mostly na base sana kwenye muziki, kwa sababu African Boy ni kazi sio ya muda mrefu, ni kazi ambayo nitadedicate labda mwezi au wiki 2 3 nitafanya kitu cha African Boy, kuna watu wataendelea nayo. Ila muziki is a full time job, yani inabidi nikae nifuatilie kitu hichi, nifanye interviews na nini. Kwa hiyo that's how I can manage. Kwa kifupi ni watu, I have people and shout out to them, kwa kweli wanafanya kazi nzuri.
Oh yeah.
Yeah.
Unyama sana. So bado ndo imetoka right now na ndo the current project ambayo inaendelea kufanya vizuri. Na umesema kwamba tusikilizie next release kutoka from the management, wao ndo watachagua itoke ipi and stuff like that. Upande wa collab tena this year?
Collabos ni nyingi kwa sababu hata by the way Enjoy ni wimbo ambao nadhani unaujua ni nyimbo mkubwa sana. Na ni bado I think unahitaji uendelee.
Bado unalia yani.
Eh?
Yani ni ngoma bado ambayo inalia, haijaisha yani.
Bado yani it's very powerful, bado inafanya vizuri. Kuna remix zitakuja, ila tunataka watu sahihi kwa sababu Simba mwenye mkubwa tayari. So if you are doing a remix with another artist, has to be a bigger than him. Au kama sio bigger basi kwenye level ambayo ataweza. Sometimes bora tu kama mtu sio sahihi anapatikana, bora tuiache Enjoy kama ilivyo kwa sababu inajitosheleza. Lakini bado I'm working to do that kwa sababu ya ku connect watu tofauti.
Na kolabo zingine ni nyingi. Maybe this year nikikaa na kina Swag Daddy Ray na management, natamani kurelease nyimbo nyingi zaidi, kwa sababu mimi tangu mwaka umeanza nimetoa nyimbo, no, nimetoa Utadedi, Unisiulizwe na nini, lakini ni miezi mitatu pia, so kila mwezi nimedrop.
Mbili tu. Tatu, Utadedi, Nisiulizwe na Bado.
So I planned this year to make my catalog a bit stronger.
Yeah.
Unajua, mmoja kuangalia bwana bro, ukimwangalia mtu kama Lil Wayne, catalog yake ina nyimbo karibia 5,000.
Oh yeah. Damn, yeah, jamaa ana package.
So when you sit down yourself and figure out like, what am I doing as an artist, it's not fair for the fans too. Ukiangalia una nyimbo 70, 100, kweli miaka mingapi umeimba? Sawa, ilikuwa sio tofauti na sasa hivi digital zinauza, lakini kama you can do something with it, unaweza ukafanya.
Oh yeah.
Msanii ukiwa na catalog kubwa sana pia inakufanya unaonekana ni yani ina ukubwa fulani, kuna heshima inakuwepo, kwa sababu utaulizwa how many years have you been in music industry, unasema imekuwa about 10 years.
Kuna heshima inaongeza. Yeah.
Unakuja kuangalia una album moja mbili au una nyimbo tatu nne, like ulikuwa unafanya nini, you understand? Kwa mimi I'm trying, kwa hiyo huu mwaka nitajaribu kuipush team yangu tutoe nyimbo nyingi zaidi, release. Yeah.
Catalog is everything.
Yes.
Unyama sana. So before hatujasepa na maswali ya yes, no, ndio au hapana, right? Umeachana na Karen?
Yes.
Bado unampenda Karen?
Hamna kuskip, oh?
No, hapo ni ndio au hapana. Ulianza kumcheat Karen?
No.
Karen alianza kukucheat?
No.
Umemunfollow Karen?
Yes.
Bado mnaongea na Karen?
No.
Akikuomba msamaha mtarudiana? Umemunfollow Ommy Dimpoz?
No.
Ommy Dimpoz amekublock WhatsApp?
No.
Hamuongei na Ommy Dimpoz?
No.
Una mpenzi mpya?
No.
Huwa unatumia condom?
Yes.
Alright, so mastori kibao na Jux, ladies and gentlemen, kakawa.
Yes, na no hizo.
Lakini pia na package yako kali kabisa hapa kutoka Sitetereki, au sio bana? Najua wewe ni mtu ambaye unafanya sana mazoezi nini, au sio bana? Hii ni chupa yako ukiwa unaenda gym, kunyama kabisa kutoka Sitetereki. Lakini pia kuna form 6 yako moja matata sana kali kabisa hii hapa. Yeah. Hivi vitu vyako hivi mzee wangu, au sio bana? Yeah man. Kuna snapback moja kali kabisa hapa ya kinyama. You already know. Lakini kuna hii hapa two piece. Hii two piece ndio vitu vyako hivi mzee wangu hivi. Nimependa sana story yako unavyowaambia vijana kuhusiana na uzazi wa mpango, kuhusiana na kutumia protection. Kwa kama kijana inabidi aweze kuzingatia na aseme sitetereki. Yeah. So hizi hapa two piece mzee wangu hizi kinyama kabisa ukiwa kwenye trip zako zile nini.
Da, bwana, shukrani.
Ehe, over the weekend nini.
Hii ni package imeshiba.
Hii hapa nadhani mama inamfaa hii. Hii hapa pia ya kwako hii.
Ah, kabisa. Da.
Lakini hii mama akiwa anaenda zake shopping nini.
Yeah, inafaa.
Yeah man. Unyama sana. Sitetereki, elimu na bata. Kaka. E bana Jux, bado ndio hii hapa out right now mzee wangu. So chochote kile cha kumalizia kuambia mafans, mashabiki zako na any new thing kutoka kwako, kitu kipya kutoka kwako currently?
Kitu kipya nadhani nyimbo zimetoka. Kuna Nisiulizwe, which is doing so good. Thanks for the support by the way. Bado pia nayo in a few days, maybe less than 15 days, inafanya vizuri sana. So next up zinakuja videos, music videos zinakuja. Then after hapo kama kawaida, kipindi hichi cha mwezi wa kwanza wa pili tumenini huko mbele kama kawaida mzee, mikwaju inaendelea kutoka.
Yeah. Oh yeah, back to back.
Yeah, na mwaka huu there's a lot of good things. African Boy pia kuna vitu vingi nadhani nimeona leta boots na vitu ambavyo before nilikuwa sijai kuleta. Kwa hiyo this year kuna mambo mengi yanakuja makubwa, a lot of big announcements zinakuja. So tuendelee kufuatiliana, kusapotiana, and thanks for the love.
Unyama sana. Guys, imekuwa poa, piga mastori kibao na African Boy Jux Kakawa. Subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele wewe wa kwanza kupata notification, gonga like, angusha comment, kinyama sana. Until next time, signing out, Lil Ommy the MVP, half man half amazing, the king of interviews, TZ most wanted, you already know, huh? Ebane, tukutane next time. Sema sitetereki, elimu na bata. You already know.